Zaka, uko vizuri?
Alhamdulillah, mimi niko salama.
Habari za wewe? Huonekani tangu ligi imeisha.
Nipo. Ya, matukio yamekuwa machache ya kukutana, lakini sasa hivi tuko busy na kombe la dunia. Nadhani tunaona kwenye kombe la dunia umuhimu, kama sio kwenye mitandao ya kijamii, kama sio wapi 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 huko tunakutana, tuna chat, tunafanya nini? Tuna comment, tunatukana waamuzi, tunafanya nini, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Yeah.
Wanasema oh, Azam makombe hayana. Makombe tunaona mengi hapa yako nyuma yako Zaka. Hebu wakumbushe watu kwamba Azam nayo makombe yapo.
Sio kitu cha kusema sana. Ni kama yanaonekana jambo la heri, lakini sio kitu cha kubrag sana. Wacha tushinde makombe mengine yale yale ambayo umeshinda muda siku za nyuma hayana maana. Unajua football ni mchezo wenye kumbukumbu fupi sana. Ya, ukishinda mechi leo, kesho ukifungwa, watu yule ulioshinda jana hawaikumbuki. Wanakumbuka hiyo tu uliofungwa. Ndio iko hivyo. So haina haja sana kuzungumzia makombe ambayo tushashinda miaka mingi iliyopita. Wacha tushinde mengine.
Sawa, hapo hapo tukizungumzia kwanza msimu mzima, Babu Zaka, ulivyokuwa, ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wenu kama sehemu ya uongozi wa Azam Football Club, lakini pia wapi unahisi mmeshindwa kufanikia mafanikio yenu?
Kwetu msimu ulikuwa mzuri sana. Kwa asilimia kubwa ulikuwa msimu wa mafanikio. Tumepata mafanikio makubwa na kutujengea msingi mzuri sana kwa siku zinazofuata kuanzia msimu huu unaokuja. Tumeshiriki mashindano ya kimataifa na kufika hatua ya makundi, kitu ambacho hatukuwahi kufika hapo kabla. Na sio tu kufika hatua ya makundi. Alama ambazo tumepata zitatufanya safari ijayo tuanzie zaidi ya hapo. Tumepata alama 9 ambazo kwa wakati fulani kuna watu waliweza kuingia hatua inayofuata kwa alama 9 kama zetu, lakini sisi kwetu hazikutosha. Kwa hiyo tunasema msimu ujao sasa tukapata 12. Tukipata 12 tutaenda kwenye hatua inayofuata. Maana yake tuna msingi tayari tunao. Kama tungeingia hatua makundi alafu tukatoka na alama 0 kama Namungo ambao waliingia hatua makundi wakatoka na alama 0 na magoli 0. Maana yake wakiingia tena safari nyingine hatua makundi, kazi yao ya kwanza ni kupata angalau goli moja. Angalau kupata alama ya kwanza ya mashindano. Ni kama unavyoona ilikuwa Misri. Misri ni timu ya kwanza Afrika kushiriki kombe la dunia, lakini ilikuwa haijawahi kushinda hata mchezo mmoja. Kwa safari hii wameshinda angalau mchezo wa kwanza, imekuwa kwa mafanikio makubwa sana licha ya kushiriki mara kadhaa huko nyuma. So sisi tu baada ya kuingia hatua ya makundi na kupata alama zetu 9 zinatufanya sasa safari nyingine tuwe na deni la kuvuka 9. Tukivuka 9 maana tumpiga hatua moja mbele. Kwenye ligi of course hatukuwa mabingwa, lakini tumepata mafanikio ambayo tunaona tukijengea hapo kutokea hapo kwenda mbele itatupa mafanikio makubwa zaidi siku zinazokuja. Tumemaliza ligi na clean sheet katika mechi zetu za nyumbani. Tumecheza mechi za nyumbani hatujaruhusu hata goli moja. Ni rekodi sio ya Tanzania, ni rekodi ya Afrika. Afrika haijawahi kutokea timu inacheza mechi za ligi msimu mzima hajaruhusu goli katika uwanja wake wa nyumbani. Msimu mzima, yani mechi zote za msimu wote haijawahi kutokea. So kwetu sisi hiyo ni mafanikio makubwa sana kwamba kwanza imetuwekea legacy, lakini tunakuwa na deni sasa la msimu ujao kuhakikisha tunavuka hii. Umeona ilivyokuwa? Na ukifanikiwa hilo kama hujaruhusu goli nyumbani, sasa msimu ujao inakuwa sio tena kutafuta kutoruhusu goli, ila kutafuta kushinda mechi za nyumbani zote. Unaona ilivyokuwa. Sasa hii ya kutafuta kutoruhusu goli tukaitafutia ugenini. Unafahamu? Maana kama ukifanikiwa hiyo, mechi za ugenini mara nyingi huwa zinakuwa ngumu. Maana ukifanikiwa kupunguza madhara kwenye mechi za ugenini, wewe timu zako inapata mafanikio. Hivyo. Kwenye shirikisho tumecheza finali. Utaangalia msimu uliopita sisi tumetoka hata robo finali hatukufika. Msimu wa nyuma yake 24 25. Kwa hiyo 25 26 kucheza finali kwetu ni mafanikio. Kwa hiyo msimu uliopita umekuwa mafanikio makubwa sana kwetu. Na tunaamini kabisa kile ambacho tumekipata msimu ule tukikiendelezea kidogo tu msimu ujao tutakuwa tuko mbali sana.
Kumaliza msimu mkiwa mmepokea adhabu kama uongozi wa sehemu ya uongozi wa Azam FC, kipi ambacho mmejifunza kwenye msimu huu?
Adhabu sio funzo. Inaweza kawa imetoka adhabu kwa namna nyingine yote yote tu. Mazingira ya adhabu huwa yanakuwa makubwa sana na mengi sana. Sasa ni kufanya tathmini na kuona chanzo cha adhabu ni nini. Je,
Tajwa.
Hakikutaja chanzo.
Sababu na chanzo vitu tofauti. Chanzo yani hiyo hicho ulichokitaja kwa nini kilikuja? Unafahamu eh? Yani kwa nini ile hali imetokea? Unasema watu hawakwenda kupokea medali. Kwa nini hawakwenda kupokea? Kwa hiyo kama klabu lazima ifanye tathmini. Nani anawajibika kwenye hili? Kwa nini hakwenda, kwa nini timu haikwenda kupokea medali? Na kama haikupokea medali, huyo aliyesababisha timu isiende kupokea medali, kwa nini alichukua maamuzi hayo? Lazima ufanyike tathmini kubwa sana ya kuona kwamba mwisho wa siku unafanya tathmini unagundua hii tulikosea hapa, tunarekebisha hapa. Hii hatuwezi kurekebisha. Yaani hii iko nje ya uwezo wetu. Hii imekaa hivi. Ni kuangalia. Sasa hiyo ni baada ya mchakato ambao utafanywa na klabu na kuangalia. Sio tu kitu cha jibu moja kwamba liko hivi, hapana. Ni kitu ambacho inabidi kifanywe tathmini kubwa.
Kipindi hiki ndio kipindi cha usajili, tayari mmeshaanza kusajili. Tumeona mmemrejesha Kipre Junior. Kwanza tuambie mmelenga nini kwenye usajili huu wa Kipre Junior?
Kipre hatujamsajili bado. Kipre bado
Tambulisha.
tumefanya uhamisho wake na kumtambulisha, lakini usajili wake bado. Tumeanza siku kusajili wachezaji wetu ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Tumemsajili Faisal, tumemsajili.
Kuongeza mikataba.
Hapana, kumsajili. Kwani wewe kusajili unajua maana yake ni nini?
Sawa,
Kusajili ni yule mchezaji ambaye tayari unaye, unaenda naye kwenye mamlaka yako ya mpira ya nchi yako. Kwa mfano hapa sisi ni TFF, na kwenda kupeleka taarifa zake pale, halafu upate leseni ya yeye kucheza. Huo ndo usajili. Unaelewa eh? Sasa kumtambulisha mchezaji sio usajili. Mchezaji akitoka klabu moja kwenda klabu nyingine sio usajili, huo ni uhamisho. Ukishafanikiwa uhamisho ndio unakwenda kumsajili sasa. So sisi kabla hatujaanza na mchakato wa kusajili hawa wanaokuja, wachezaji wapya wanaokuja, kwanza tunasajili tuliokuwa nao, kwa sababu usajili unaofanya kila msimu. Kwa hiyo tunasajili wote, tumemsajili tayari Pascal Msindo, tumemsajili tayari Lusajo Mwaikenda, Faisal Salum na wengine wote tulishasajili. Kina Isho, kina nani tulishasajili na tunaendelea kusajili na wengine. Wakati huo tunasajili hawa, tunatambulisha wachezaji ambao wanahamia kwetu. Tumemtambulisha Kipre jana. Inshallah tutatambulisha mwingine leo, mwingine tutatambulisha kesho. Tutaendelea kuwatambulisha kidogo kidogo hadi tutakapomaliza na tuanze maandalizi ya msimu mpya.
Mara baada ya utambulisho wa Kipre, nimeona kuna maoni ya wadau wengi wakisema kwamba Kipre alikuwepo baada ya kuondoka, nafasi ambayo alikuwepo ameitumikia Idi Nado na amekuwa akionyesha kiwango bora sana. Pengine kuna namna anaweza kaathirika zaidi kwenye eneo lake ujio wa Kipre. Yapi maoni yako?
Kwanza anayesema hivyo nani?
Wadau, huwezi kuwataja kwa majina Zaka.
Kama mimi siwezi kumjibu mtu ambaye simjui. Angetakiwa kama mtu namjua ningemjibu. Kwanza ningemtathmini yeye anayesema, alafu ndio ningemjibu. Lakini kwa sababu huyo mtu mimi simjui, acha tumstiri tu. Lakini tulikuwa na mechi 30 za ligi. Nado hajacheza zote. Tulikuwa na mechi za shirikisho, hajacheza zote. Tuna mechi za shirikisho la ndani, ukacha shirikisho la Afrika, shirikisho la ndani, hakucheza zote. So hizi mechi zingine ambazo hakucheza alicheza nani? Wachezaji ni binadamu, anaweza kaumia, anaweza katwa na fomu mbaya. Kwa mfano tulicheza na Simba Chamazi pale. Nado alicheza kipindi kimoja, aliingia ile mechi akiwa na homa, alikuwa na malaria, lakini akacheza. Lakini kipindi cha pili akashindwa kuendelea, akatoka. Alafu hawa wao unaosema wewe wakaanza kulalamika, Ibenge hajui anamtoaje Nado. Ibenge yuko na wachezaji kila siku, yeye ndiye anayejua hali zao, alafu mtu analalamika huko pembeni. So wakati mwingine unawaacha. Unapokuwa kwenye timu ya mpira, watu wanaoangalia mpira dakika 90 huwa wanadhani wanajua wachezaji kuliko wale wanaokaa na wachezaji muda wote. Si unaelewa eh? So naacha hivyo maoni yao, wewe tengeneza timu yako.
Kumekuwa kuna taarifa za mkanganyiko kuhusiana na mchezaji wenu Faisal Salum, na umeniambia kwamba mmemsajili pia kwa maana ya kuwatumikia msimu ujao. Zaka, ukweli wa hizi taarifa zikoje? Ni kweli kuna baadhi ya vilabu hapa nchini vimekuja kugonga hodi, kwa sababu imekuwa ni story endelevu. Kila msimu unapokaribia kumalizika, jina la Faisal Salum linahusishwa na timu za Kariakoo.
Kwa sababu nimesema tumemsajili, nadhani swala lako lingekuwa limekufa pale pale tu, wala ukuwa huna haja kuliuliza tena.
Tuwahakikishie umma sasa.
Yaani nimeshakwambia kwamba tumemsajili tayari, sio?
Ndio.
Lilikuwa limeisha tu swali, hata hamna haja ya kuliuliza. Yaani hao walikuwa wakipata ili jibu wananyamaza wenyewe huko. Kwa sababu kuna vitu ambavyo, kwa mfano nikwambie, mnacheza mpira, mnapigana penalti 5-5. Sio?
Hii timu imeshakosa penalti 3. Hao wengine wameshafunga 3. Hao hawana haja kupiga penalti ya 4. Imeshaisha, yani hata ukifunga hizo zilizobakia hawaendi popote, wameshatolewa. Kwa hiyo hakuna haja tena.
Lakini tuthibitishie tu, ni kweli walikuja kufungua mlango wa mazungumzo?
Nakwambia hivi, sisi tumeshamsajili. Hayo mengine hata hayana maana tena. Hayana maana kabisa. Sasa wewe ukitaka kauliza wao. Sio? Mimi wasipendi kupoteza energy kujibu maswali ambayo yashakufa.
Ndio.
Haina maana yote.
Okay.
Haina maana yote.
Sawa, basi zungumzia hii tetesi ya Gibril Sillah kurejea, kuhusishwa pia kurejea na kwenye klabu ya Azam FC kwa msimu ujao.
Sasa yani kwamba nithibitishe au
Tuthibitishie tetesi ni za kweli kwamba mna huo mpango?
mimi siwezi kuthibitisha wala kukanusha. Kwa sababu wachezaji ambao sisi tuna warao kuja kwetu tunawatambulisha, huo zitakufa zenyewe. Itafika kipindi itakufa yenyewe tu. Unafahamu, mtu akitaka kuuliza ni kama wewe unataka kuuliza kitu ambacho nisha kijibu. Lakini kama Kipre tumeshamtambulisha, watu walisema Kipre Cheche, Kipre Cheche, Kipre nani, su Kipre nini, Kipre nini. Kipre Junior tumeshamtambulisha. Kwa hiyo kama kuna mwingine anakuja tutamtambulisha. Kukua kuhangaika na tetesi unaweza wakakuchosha, kwa sababu tetesi ni kazi ya watu.
Hiki ndio kipindi chake.
Ni kipindi chake. Kwa hiyo hakuna haja ya kuhangaika nazo. Wacha waendelee nazo tu. Wewe tambulisha wachezaji wako kidogo kidogo, ndio utafika. Wewe jiandae tu, leo kuna mchezaji mwingine anatambulishwa.
Leo saa ngapi?
Nadhani itakuwa saa 11 jioni.
Saa 11. Nchi gani?
Tutaona baadaye.
Tufungulie kodi mapema, tuwe wa kwanza wa kwanza.
Anakotoka kwa maana alikokuwa anacheza au alikozaliwa?
Ni mzaliwa wa raia wa wapi?
Ulaya.
Mnachukua material za Ulaya. Mmejipanga kimataifa.
Huyu mchezaji ni wachezaji wenzake ambao amekuwa nao walikuwa kwenye kombe la dunia juzi hapa. Alokuwa nao wamekuwa kwenye timu za taifa, mojawapo ya timu ya taifa ambayo imeshiriki kombe la dunia, na yeye hakufikia ngazi ya kucheza timu yake ya taifa kubwa, lakini timu za vijana alicheza, na aliocheza nao kwenye timu za vijana wenzake ndio walikuwa kwenye kombe la dunia.
Kombe la dunia. Timu gani hiyo?
Timu kubwa tu, miongoni mwa timu kubwa za mpira duniani, sio timu za kuumbaumba, ni timu kubwa, ni miongoni mwa timu kubwa kabisa za duniani.
Ipi?
Na mchezaji mmoja wapo ambaye alicheza naye, tena wachezaji wake wote waliocheza nao wako wanachezea sasa hivi Manchester, mmoja kwa Manchester City, mwingine kwa Manchester United. Wenzake aliocheza nao kwenye timu ya vijana, mmoja yuko Manchester City, mwingine yuko Manchester United.
Manchester United.
Hao walikuwa nao kwenye timu za vijana, lakini kwenye timu yake, kwenye timu ya vijana ya timu ya taifa hiyo nchi yake.
Ya timu ya taifa. Okay. Ila taifa lenyewe hutaki kulitaja sasa.
Sasa nitapunguza ladha.
Tufungulie, turahisishie kodi.
Hapo watu wakachimbe sasa.
Tukachimbe.
Wachimbe kutokea hapo.
Tafsiri yake ni kwamba huo usajili maana yake ni
Mashindano yote tunaoshiriki sisi tunataka tushindane kweli kweli, kwa sababu sisi ni timu ya, unajua sisi hatujui kitu kingine zaidi ya mpira. Sisi ni football club. Sisi tofauti na wengine, unakuta labda sports club au sijui siasa club, sisi ni football club tu.
Kwani kuna nyingine siasa club
Ile SC, zile SC zile kuna zingine ni siasa club, zingine ni sports club.
ndio kirefu kile SC.
SC siasa club zipo tu Cuba kule wapi zipo. Kwa hiyo hasa hapa sijafanya utafiti wa kutosha kujua kama zipo.
Lakini sio hapa.
Sijafanya utafiti wa kutosha. So, kama hujafanya utafiti huna haki ya kusema. Kwa hiyo siwezi kusema sana kwenye hilo. Lakini sisi tunachojua ni football tu. Kwa hiyo inapotokea sehemu kuna football na tunaenda kushiriki, lazima tupatendee haki. Kwa sababu ndo mchezo tunaoujua.
Lazima
Kwa hiyo kama tunashiriki Kombe la Mapinduzi, wachezaji tunaowasaini hata hao ambao wenzake wanacheza Manchester City, Manchester United watacheza hayo mashindano. Yeah.
Zaka, mimi nikushukuru sana. Nitatega alarm saa 11 kushuhudia material ya Ulaya.
Asante sana. Karibu sana.